Mimi nikamwambia Juma, la kwangu, yani la mtu kukaa nalo halikai katika koo. La kwangu mimi mwenyewe pia siwezi kukaa nalo.
Mm.
Juma, vaeni viatu vyangu, una mtoto wa kike. Juma na mtoto wake wa kiume. Lakini nikamwambia tupate picha, mtoto wako angekuwa wa kike, alafu ndo anafanyiwa hivi vitu.
Ungejisikia.
Yaani mimi mama yangu mzazi wangu angekuwepo hivi vitu asingevitaka, Diva.
Mm.
Nikasema siwezi, mimi naenda naye hewani, naruka naye.
Ndio kaamua kumposti.
Mimi nikaamua kuposti vile vitu unavyoviona, Diva.
Mm. Mm.
Nilivyoviposti nilionekana mimi chizi. Kampeni ziliwekwa, wasanii waliniona mimi chizi, nilitolewa akili.
Asa wasanii yule si rafiki yao. Lazima wampe backup kibinadamu waone, ah, rafiki yetu tena.
Unajua, labda niwaambie kitu kimoja Watanzania na wasanii wenzangu pia, linapokuja swala la kumuona mtu chizi sio chizi, kila mtu ana akili yake timamu, Diva.
Kabisa.
Alafu msije mkamtetea mtu ambaye alikuwa sio mapepe. Sisi mapepe ni watu walili sana, tunaongea kitu ambacho kipya kipo, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Alafu yani kwanza wajue, mimi unajua ni Gemini nyota yangu, nimezaliwa mwezi wa 6 tarehe 6.
Ah, okay.
Ni mtu ambaye nina upendo na nina akili zangu timamu na siwezi kuficha vitu, waga naongeaga ukweli, Diva.
My Gemini wako very real. I'm a Gemini as well.
Umenielewa? Kama tungekuwa tunaenda tuko sawa, sidhani kama tungefikia huko.
Kweli.
Umenielewa?
Mm.
Lakini nilivyoposti vile, akawa anapiga simu, nakwambia unanidhalilisha, futa. Nakwambia wewe Masha nitakuua. Nyumbani kaja kufanya fujo, watu wamejaa.
Kweli.
Sijui kwa nini sikuchukua video.
Du, kumbe some real shit, eh? Damn.
Akatoka pale, mimi niko alikuja na marafiki zake, sio kina Alidi, sio kina nani, alikuwa na wenzake, sio kina Duma, yani wameungana, yani wanajifanya wana umoja yani kwa vitu vya kipumbavu.
Na alikuja peke yake. Mm. Mm.
Mimi naweza nikaona wavaa watu hawajasoma afu hawana akili.
Alafu wale ni wanaume wana watoto pia.
Watu wazima. Sasa wewe mtu mzima kama yule mtu mzima kishada sasa. Mimi naweza nikasema Jimmy Mafufu ni mtu mzima kishada, hana akili. Naweza nikasema hivi.
Na alivyofanya fujo aliondoka baada ya muda gani?
Hakukaa sana ameondoka. Wakaeni kama dakika mbili, sababu watu waliwahi pale, wapangaji wenzangu kushika nini kuingia ndani, vitu vikawa, akaondoka, nikabaki mwenyewe.
Mm.
Nilivyobaki mwenyewe sasa akawa ananishambulia, napigiwa namba ngeni. Mara mdogo wake Jimmy Mafufu hapa napiga simu, pokea. Message ziko hapa.
Mm.
Message ninazo.
Mm.
Diva, mara sijui mimi ni nani, mara wewe sisi hapa wakili wa Jimmy Mafufu, kabla bado unatakiwa ufute kwa sababu sisi na tuko wote kwenye group la Fursa la wasanii.
Mm.
Sasa yani anawezaje kukataa? Ipige hiyo namba, mimi ameniblock, labda ni block kwa sasa hivi.
Sasa hivi siwezi kumpigia, nataka tumtafute to balance the story as a media law inavyoruhusu.
Ambacho mimi namuona yeye chizi, anaenda kufanya interview, anajikataa. Anatengeneza mahusiano yake kwa mtu mwingine, kwa huyo mkewe sijui ni nani. Mimi naweza kusema kitu kimoja. Sihitaji mapenzi yake.
Mm.
Simuhitaji yeye mwenyewe.
Alisema yule ule ni mkono wa bouncer.
Mkono wa bouncer sura la kwake kama nani kanyagio la ng'ombe.
Kasema hana kitambi, nimeona.
Yaani akati tumbo lake mwenyewe kama kameza vyura.
Yaani pale na sura yake kabisa
Amejikataa kwa ujinga. Mimi naweza nikasema huo ni ujinga na upumbavu. Lakini pia
kama ile nyimbo ya Shaggy Wasn't Me.
Diva, ninachotaka kusema kitu kimoja kutoka kwake.
Mm.
Mafufu, una akili zako timamu na unachokifanya unakijua.
Mm.
Sihitaji mapenzi na wewe. Sikuhitaji wewe mwenyewe.
Mm.
Wanaume wako kibao. Ninachokitaka kutoka kwa Mafufu, huduma ya mimba yangu.
Mm.